Haya yametolewa na madereva hawa wa malori ya mizigo ambao wako katika foleni ya kuelekea katika nchi za SADC na hii ni baada ya mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael kufika katika mpaka huu na kuzungumza na madereva hawa ili kuweza kuona namna bora ya kutatua changamoto hii ya foleni ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara.
Kule kuna wizi, unakuta wanageuza gari hivi, watu wanakuja wanakuvamia, wanavunja mlango kutaka hela.
Mkuu ya dereva wa freight aliyeuawa kwa kukabwa na manani vibaka hapa Tunduma.
Sasa tunapokuwa tunaenda kugeuza kule njia panda ya njia panda kule juu, wanakata beti.
Sisi tunafanya nini? What are we doing?
Tunduma imekuwa sasa hivi ni hatari, watu wengi wanakabwa.
Eh?
Kwa hiyo mkuu, tulikuwa tunakuomba chonde chonde.
Nimesikia.
Kutokana na changamoto hiyo, Dr. Michael akatoa maagizo kwa jeshi la polisi.
Na tumeshasema maelekezo ya leo, toka leo tumesema nataka kule kulale polisi. Na siku zote nataka kuona polisi na nitapita kukagua.
Vile vile Dr. Michael akiwa katika mpaka huu akanusa harufu ya rushwa.
Barabarani mpaka watu wanaomba rushwa. Nilitaka kujua na huyo mtu aliyeomba rushwa nikimkamata. Sijui. Kwa sababu hawa ndio wanakuja kuchafua mkoa wetu. Tunduma hii imekaa imetulia. Leo hii watu wanakuja hapa wanaanza kuleta uchafu uchafu wao hapa. Hatutakaa turuhusu kitu. Hii tabia nataka ikome kabisa hapa. Wewe kuombwa rushwa ili kusudi upite wakati ni haki yako kupita. Hiyo ni vita, ni vita sio vita? Vita. Hiyo ni vita. Na sitakaa niruhusu mimi. Kama kuna wakala wote wa forodha nitamfuta hapa.
Ataondoka yeye.
Ataondoka yeye. Kama kuna kiongozi yoyote, mtumishi yoyote, sijui wa TRA, sijui nini, anawaleteni kikwazo cha kuomba rushwa, taongea na kamishina wake usiku kesho, anafunga virago anaondoka mkoani hapa, simtaki.
Katika kutatua changamoto hii ya foleni hasa katika mji huu wa Tunduma, tayari serikali imeanza mchakato wa upanuzi wa barabara hii kwa njia nne, kipande cha kutoka Tunduma hadi Igawa, jambo ambalo linaelezwa kumaliza kabisa foleni ambayo imekuwa ikileta kero kubwa kwa wakazi wa mji wa Tunduma. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.
Azam TV, burudani kwa wote.